Tanda katika eneo bunge la Baringo Kaskazini baada ya watu wawili kuuawa katika visa viwili vya wizi wa mifugo. Mmoja aliuawa baada ya mashambulizi katika kijiji cha Kapturo, huku mwingine akipoteza maisha yake katika eneo la Yatia baada ya wezi wa mifugo kuvamia eneo hilo. Watu wengine walijeruhiwa katika matukio hayo. Kufuatia uvamizi huo, wakazi wa eneo hilo wanahofia usalama mbali na kuishi na hofu ya kusambaa kwa virusi vya korona. Wavamizi walitekeleza uhalifu huo wakati huu ambapo maafisa wengi wa polisi wamepelekwa mjini Marigat na viunga vyake kutekeleza agizo la watu kutotoka nje wakati wa usiku. Kwa sasa wakazi wa eneo hilo wanaendelea kuhama makwao wakihofia mashambulizi zaidi.
Tuko hapa, hata watoto wengine asomi, maji ni mkuliva kama ulivi kaivyo. Haya chakula tunakula mahindi ile nyeupe, hakuna karanga, kila kitu hivyo. Nyumba ngine hakuna, hata tunalala hata nje nini nini, tuko shida. Kama serikali anataka usaidia sisi, msaidie.
Ni njaa nasumbuа watu, magonjwa nasumbua watu, nakaa tu shauri ya Mungu. Watoto iko shule, watoto wengine na iko shule, lakini narudurudi nyumbani shauri ya njaa.
I really want to ask the county government plus the national government to consider the way they will supply food to those people who are suffering. I also want to urge our people who are working in other places like Nairobi, Nakuru, everywhere, those who are in diaspora, to think about people at home. Many people now are staying at home. They are not working. They are not getting any payment. Even those people who are employed, they are already being told to go home because there are no businesses anymore. So the only thing that is going to kill people now is not even corona itself. It is the starvation. People are starving. They don't have food.
Na maafisa wa polisi katika eneo